Mithali 24 mstari wa 10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Wewe ukishaona wakati umepata shida, wakati umepata matatizo, unaanza kupambana, alafu unazimia, ujue imani yako ni chache. Na wengi tumeingia kwenye vita, tumejikuta tunazimia. Ndoa imeingia kwenye matatizo, unaanza kupambana na vita hiyo ambayo huna imani nayo. Na leo niwaambie wazi, kuna wengine mnaingia kwenye vita za ndoa, unafikiri ni ya kawaida, unaingia kupigana nayo kimwili, kumbe iko kiroho zaidi. Wadada wakishamkamata mume wako, tena afadhali awe hohehahe, awe na shekeli. Mwambie jirani yako, lazima wakuning'inize. Yaani hata kama mume wako alikuwa anakupenda vipi, utashangaa ghafla amebadilika. Akikuangalia namna anaona kinyaa. Akikuangalia namna anaanza kukusemea maneno mabovu ambayo hajawahi kukusemea. Zamani akikuona, sweetie, honey, my baby, my apple, my pera. Leo akikuangalia sasa, we nguruwe, hivi nani alikuleta hapa ndani? Mmoja anamwambia, yaani mimi kila nikisogeleana nasikia unanuka. Sasa angalia, unaingia kwenye hiyo vita kichwa kichwa, alafu matokeo yake kadri unavyopambana, hata mwanamke mwenyewe ulikuwa umjui, sasa anakupigia na simu. We mwanamke, usinibabaishe, huyo mumeo ni wangu, hupendwi. Unavimba hapo ndani kama kitumbua kilichokosa mafuta, nguvu ya kupigana huna, ndio unaanza sasa, mume wangu unachonifanyia sio sawa, nitakunywa sumu nife. Utakufa kweli? Kaa ujipange. Halo, mwambie jirani yako, kaa ujipange sawa sawa.